Nyinyi ndio mnafaa muende na mimi nataka nyinyi muende nje, endeni.
With all due respect, come on, don't do that. With all due respect, don't do that.
Enda hata we kijana wa media, endeni, endeni.
This is my house. This is my house.
Mimi nataka kuosha, endeni nitawafukuza kwa hii nyumba juu mmekosa heshima.
So ma'am, unajua utajipata kwa shida yenye hujui hata ilianzaje.
Just go out. Ni sawa, I don't care. Just go, move out, move out.
Utajipata kwa shida. I'm just trying to protect you at the same time.
Hata ni trespass. By the way, hata mmefanya ku trespass. Do you know I know the law?
The fuck? What is going on? Hey, hey. What are you doing here? Suli mume na coast. Wewe msichana kichwa kiko sawa, unafanya nini hapa? Babe.
Yo, what's up, man?
Babe nini wewe?
Bro. My baby, my baby.
Wewe.
Yo, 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 chill, chill.
You're in my house, don't touch my bullshit.
Man, chill, man.
Kuja kwanza hapa.
I was taking care for her for you, man.
You're taking over.
Toa hizo vitu umevaa hapo masuruari. Nataka muvae manguo zenyu, get out of my house. This is my brother's house and you're this very disrespectful.
About this.
Talk about what?
It's okay.
Those piece of idiots have to get out of this compound right now. Bro, no, relax, relax, baby sister. No, it's okay.
Alinidanganya.
No, it's okay.
So who is that to you? Huyu ni nani kwako?
No, she's my sister.
No, I'm asking yule ambaye anamuita baby. Yule ni nani kwako?
That's my boyfriend.
Your boyfriend?
Mm.
Leo kuna nguvu na bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, so Ray mwenyewe anapanga vile anavyorudi Marekani. So by the way, ameniambia tutafute tuwe vipi, tufanye fanye vipi, tuone vile itakuwa. Na by the way, mkiona sijapost kwa muda mrefu na huwa napost mara moja moja, sio kupenda kwangu. Mambo sana ni mengi sana. YouTube yangu iko na shida. Iko na shida sana, inasumbua kwa kweli. So how will you advise me? Can I start a new YouTube channel ama I continue the same one? Lakini pia hii inasumbua kiplani na pia mimi mwenyewe sijakuwa nikifeel fit, but at least now I'm back. Na by the way, I don't want to disappoint you cause mnajua kabisa mnaniaminia na mnajua kabisa mimi ni mtu ambaye ni mpambanaji na I've done this for a long period of time. Na kujituma ndio kitu ambacho kwa kweli napenda, na naamini kabisa pia mnanipenda zaidi because najituma, na kama kweli nimewa disappoint in one way of or another, in one way of the another. Hiyo ni kizungu gani? Hiyo ndio hiyo iko nayo, haina shida. So kama nimewaangusha, tafadhali naomba mnisamehe. So niko hapa na Ray, na Ray kwa kweli mambo mengi sana yame happen, lakini sasa leo tumeongea naye kaniambia tukuje. Ona vile gari ni chafu jamani. Maisha ndio tunayapitia, tunahangaika huku na kule. Yaani tumehangaika kweli. So Ray, so what exactly do you want?
Yeah.
Because ushanielezea, lakini pia ni vizuri kwa faida ya mafans ueleze.
Oh, okay. Before I return to the United States, I need to make things align to the line. Lazima vitu zikuwe sambamba kwanza, unaona. I need to get things straight. Kila kitu zangu zinirudie, niachane na huyu msichana, at least nitafute hata msichana mwingine mahali nikae naye, because this was a lot of disappointments. Haifai kuwa hivyo bana. Hey, noma sana.
Okay, so what exactly do you want?
No, I just want to get my things back. Nataka kila kitu zikuwe straightforward venye tulikuwa tumesema before. Kila kitu ni get venye nilikuwa nimeanza kufuatilia. Na nimeona manze, nakushukuru sana, umenisaidia sana. Umenisaidia sana na I don't take it for granted. Eh? Yeah.
Okay, so what you'll do? So what exactly do you want? Because unataka hii nyumba, unajua hujanipeleka, hujanileta kwa hii nyumba for a long period of time. I don't know why. Leo umeamua kunileta hapa da.
Oh, for the longest. No, maybe we go inside check.
Okay.
Yeah.
So hii nyumba by the way uliamua kabisa ukaachia dad gari, na ni kipi ambacho labda kimekusukuma usiachie nanio, usiachie babako ama familia yako hii nyumba, because unajua pia it's not good kuwa disappointed in a way.
No, hii nyumba niko na plans. Huh? Yeah.
Okay.
Maybe I'll leave it for my family here in Kenya.
Okay, kumbe hata haijafungwa.
Oh, seems like we have a visitor.
Lakini you are very aware kuna mtu ndani because you had already told me kuwa kuna mtu anaendelea kufanya mambo.
No. Last time tulitoka hapa hivi sikuwa around, so I didn't know there was someone inside here.
Oh, ma'am. Ni aje? Mbona unatoroka sasa? Eh? Eh.
Niko na kazi tu naendelea kufanya.
Eh?
What's going on?
Kazi nilikuwa naendelea kufanya.
Kazi gani?
What are you doing? What's going on?
Sinaosha nyumba. Mmepata nikiosha nyumba, kazi yangu ile nimeamkia.
Oh, Mama Lynn, come on.
Ni kazi yangu nafanya.
What are you doing?
Nilikuwa naosha nyumba, I'm washing, I'm cleaning the house.
No, you're not supposed to do that.
Kwa nini?
Haufai kukua hapa.
Kwa nini nisikue hapa na hii ni nyumba yangu?
Yaani mnanifurahisha kwa kweli.
Nisikue hapa na hii ni nyumba yangu.
Eh, Mama Lynn.
Unataka kumaanisha nini? Mm? Kijana, nataka kumaanisha nini?
What are you doing in my house?
I'm cleaning my house.
Your house?
Inakuwa ni nyumba yako namna gani? Eh? Inakuwa ni nyumba yako namna gani? Hii ni nyumba yangu. Hebu eleza zaidi hiyo maneno ya kusema hii.
Ma'am, you know ma'am, wewe unajua kabisa nyumba si yako.
Lamo.
Si kweli?
What?
Nyumba ni yangu. Mimi najua hii nyumba ni yangu.
Naweza kusaidia kumop nyumba ya wenyewe.
You know what?
Ray, hebu shika hivi.
I don't want much dramas.
Ukitaka kuosha osha, lakini nyumba ni yangu.
No.
Mimi sikatai unisaidie. Saidia tu, osha yote, endelea kunioshea ni vizuri.
Yaani
Umesema ulinunua nyumba?
Kama nyumba ilinunuliwa na msichana wangu na niko na nyumba.
Ulinunuliwa na msichana wako?
Ndiyo, nimenunuliwa na msichana wangu.
Uko na title deeds na documents zote za hii nyumba?
Si ndio, si niko nazo.
Uko nazo?
Niko na kila kitu, niko nayo. Eh.
Okay.
Niko nazo.
so ma'am, you know there's one thing you're supposed to understand.
So this my house. Ka haujaelewa kama hakukuambia this my house.
Sielewi ni nyumba yako namna gani. Nyumba niliachiwa na msichana wangu, nimekaa hapa miaka mingi na ninashangaa asubuhi tu na
Unasema miaka mingi na umeachiwa nyumba juzi. Mbona unaanza kudanganya ma'am? You know you are now a liar. I don't want uanze kudanganya tafadhali.
nyumba hapa nimeishi hapa kwa muda mrefu sana.
Tuketi hapa chini tuweze kuongea vile tutasaidiana.
Ni sawa, tunaweza keti, ketini tu.
Eh, Mama Lynn.
Huh?
What a disappointment.
Because there's no way kaa hata hapa.
Eh.
You know ma'am, huwezi anza kubishana uanze kusema nyumba ni yako.
Wacha nikuambie, hii nyumba ni yangu and I'm going nowhere kwa sababu nimenunuliwa hii nyumba na mtoto na akaniacha kwa hii nyumba. Kwa hivyo mwezi kukuja from nowhere ama mkae mpange mambo yenu kwamba mnakuja kuniondoa kwa hii nyumba. Hiyo naona ni ile mipango ya siku hizi watu wamejifundisha kujipanga na huko na kuja tu kufukuza mtu wakati wowote kwa nyumba yake. Lakini niko kwa hii nyumba niishi. I'm here to stay. I'm here to stay and I'm going nowhere. Kwa maana hii nyumba nilinunuliwa na nikapewa makaratasi yote na msichana wangu.
Hayo makaratasi yako wapi?
Lynn. Makaratasi ikifika wakati wa kuangalia itapatikana, lakini sasa
Eh, Mam, ningependa kuona hizo makaratasi zenye unasema cause
Tuonyeshe makaratasi.
makaratasi zimewekwa mbali na msichana na ni yeye atakuja kuchukua.
it's like your daughter is blackmailing you.
Kwa maana yeye ndio anawekanga hizo document. Kazi yangu sio kuweka document.
Your daughter is just blackmailing you.
Kazi yangu ni kazi
Hakuambii ukweli. I know you are blind to this situation, huh? I understand. I really, really understand. You are blind to this situation. That's why I'm trying to make sense in your mind. Ujue, hii ni nyumba yangu.
sidhani niko blind.
This is my house.
Nyumba hii tangu nianze kuishi kwa hii nyumba nilipewa makaratasi na nikaambia msichana, kwa maana nyumba imeidhinishwa ni yetu na ni yangu, aende aweke hizo makaratasi vizuri, na ameweka vizuri.
And okay. Let me explain to you. Ma'am, it will be so disrespectful for you and me to force you out of my house.
Kwa hivyo kijana, unajua kama hata kama unaniforce kipipi, unajua kuna sheria pia, unajua kuna sheria.
So I won't do that. I won't do that because I respect you as a mother.
Huwezi kunifukuza kwa nyumba ambayo nimenunuliwa na nikapewa makaratasi.
Okay? No,
Hata serikali yaruhusu watu wawe wakienda kufukuza wale wengine kwa nyumba.
Ma'am, uko na makaratasi gani?
Hata kama mmekosana na msichana, sio kusema nyumba na ilikuwa ni yake umfukuze.
Sasa yeye ako wapi? Kwa nini wewe ndo amekuleta uishi hapa hivi? Yeye ako wapi?
Na si nyumba alinunua kwa sababu ya mzazi wake ambaye ni mimi, na ni mpaka niishi kwa hii nyumba.
Anajua ukweli yote. Ah,
Mnaweza tokaji from nowhere mnakuja kusema ondoka ama nyumba sio yako?
Unajua ma'am, due to your respect, with all due respect, huh? Lynn anajua ukweli yote.
Sasa hiyo ukweli yote.
Sasa naye sitaki mambo ziende hivi. Lynn tulishaachana naye.
Unajua hii nchi tuna
And it's the past. Hiyo ni past story. Sitaki vitu zenye zinajirepeat, jirepeat, jirepeat kila time.
unajua kuachana na msichana sio kusema mi nitoke kwa nyumba, kwa sababu nyumba ni yake na alikuwa ananunua kwa ajili yangu.
Okay, then ma'am, tukiachana na Lynn, huh?
Unajua hata mkuje na polisi amwezi ni nyang'anya kwa hii nyumba.
Yeye na the entire family and the entire generation ya kina Lynn tunaweza tengana hivi.
Ma'am, tuelewane because unajua there's no way unaweza kubishana useme nyumba ni yako. You are supposed to know this knows your house. Yes, the only thing you're supposed to do is to just to vacate. Ama at least umwambie akupatie muda kidogo utoke. Kuliko kusema nyumba ni yako, nyumba ni yako, there's no way you are.
Nimempea time,
Mimi nyumba siwezi kutoka, ni mpaka tutafute msichana aje apeane makaratasi ya hiyo nyumba na tujue ukweli, kwa sababu kuna sheria.
Lamo, I've given this woman time, a lot of time. Hadi yeye amesema, si kuanga nakuja huku.
Unanipea time nitoke niende wapi? Siwezi kwenda nianze kuishi kwa street na nilikuwa na nyumba.
Then I can give you more. How many more weeks do you need?
Sihitaji kupewa muda. Mimi nyumba najua nyumba ni yangu.
No, okay, let me just notice you. You need to vacate from here.
Hiyo mambo lazima tuchunguze kwa sababu haina ukweli.
As simple as.
Unakuja na ukweli gani? Thibitisho gani ya kuja kunifukuza kwa nyumba? Unajua hiyo ndio tabia tumeona katika hii nchi. Watu wanaenda wanajisanya, wanaamua huyu mama juu hana uwezo ama wanaona.
So what do you mean, mama? So una feel like hii nyumba ni yako kabisa? Yaani hii nyumba mimi naijua vizuri kwa sababu nishai kuja hapa, nyumba hii naijua. Hii nyumba naijua vizuri. Huwezi anza kusema eti tutoke kwa hii nyumba. Eh?
I don't need to speak much because we all know the truth, huh?
Eh.
We all know the truth.
Unajua mmekuta nikiosha.
You don't know the truth, huh?
Mi naona hata mtanipotezea wakati.
You know, mom, oh.
Hata naona mimi naona muniondokee niendelee na kazi yangu, kwa sababu hizo maneno zenu mnaendelesha sioni kama zinanisaidia, kwa sababu mmekuta kama
Mom, sasa you are now disrespecting us. You're now
Mom, you
ninasafisha.
disrespecting us.
are just disrespecting us, huh?
Mmekuta kama ninaosha.
Unaanza ku
And I won't allow that.
Mnafaa mwache niendelee kuosha.
And I won't allow that. Sita allow utu disrespect kwa nyumba yangu kwanza, yenye nimejenga na pesa yangu, with my tear, sweat and blood.
Unajua hata huku nipea, hata huku nipea kijana, hata niko na kazi nyingi, hata ukiangalia meza yangu imejaa vitu. Inastahili niondoe hizo, kwa maana wewe umekuja tu bila notisi ya kuniambia kwamba unakuja.
umejaza. Sasa kumbe ulikuwa na wageni?
Kwa hivyo inafaa hata unipee nafasi.
Ulikuwa na wageni, mbona vitu
Endelea na kazi
That's why,
ni mingi?
yangu. Nilikuwa na wageni nataka kuondoa hizi vitu hapa.
mom, that's why I'm pardoning
Hapana.
my notice.
Wewe nyumba ni yako namna gani? Kwani ukinunua nyumba na ununua msichana, unarudi kusema ni yako, ni yako na njia gani?
Sasa msichana wako unauza tena.
Wewe toa vitu zako kama unatoa.
Ati nauza msichana?
Nakwambia munipee nafasi nifanye kazi yangu. Nimekuambia hata uje na polisi unitoi huku. Kwa maana kuna sheria katika nchi. Hakuna mahali kunasema uamuke tu
Kuna sheria na hiyo sheria ndo mimi nafuata na wewe uko blind.
blind how. Mimi siko blind, hata unaona macho yangu mawili sijaongeza mengine.
Auoni. You are blind. You don't know the truth. That's what I mean.
Naona na ninajua nyumba ni yangu. There is no way I can packet from this house. Kwa sababu hii nyumba ni yangu na nililetewa hii nyumba na mtoto wangu.
Mom, but wewe, hii nyumba msichana wako amekuleta tu kwa keti hapa, sio?
Niishi hapa ni alinunua kwa sababu yangu mimi.
And then you believe msichana wako ako na pesa, msichana wako
Yaani maisha ndio tunayaishi.
Wacha niende, wacha nipeleke hata vitu zangu nifanye kazi yangu.
ako na pesa ya kujenga nyumba kama hii.
Mimi naona mnanipotezea wakati.
Msichana wako ako na pesa ya kujenga nyumba kama hii.
Mnanipotezea wakati yangu.
Wa.
Mnanipotezea wakati.
Look at this nonsense.
Mom, unajua the only thing.
Naona nifanye kazi yangu, mnanipotezea wakati.
Acha nisikudisrespect. You are an elderly woman
Mom, sasa unajua, so what's the plan?
and I respect you.
Because unajua the only thing tunataka ufanye ni utoke.
But I need them to vacate anyway.
Hatutaki tuanze hapa kuleta mambo mengi.
Ile kitu mnaweza fanya, maybe
Tunataka kusaidiana.
mnipatie muda nifanye kuchunguza ni nini kinafanya muje kunifukuza kwa nyumba.
Si wewe unachunguza, mimi ndio unachunguza nini?
Sasa unachunguza nini, ma'am? The only thing you're supposed to do, wewe mwenyewe unajua nyumba si yako, si yake. Hata wewe mwenyewe unajua from the word go tulipoanza kuongea unajua vizuri sana. Na sitaki tuanze kufuata mienendo mibaya. Wewe mwenyewe utaanza kuumia. Na sitaki iwe hivyo.
Hata mimi singependa ikuwe hivyo, but naona ni kama nyinyi familia ya kina Lynn.
Siwezi kuumia, nitaumia aje? Nyumba ni yangu na ninajua nyumba ni yangu. Sasa sijui huyu kijana mbona anadecide tu, na ni kijana mdogo, ana nguvu ya kufanya kazi, aje kwa mama mzee kama mimi aanze
So no,
Hey.
kuniambia toka
Yaani
mom, mimi ni mdogo ndio, but I'm growing old with the time, huh?
kwa nyumba uende. Toka kwa nyumba, ati nyumba sio yako.
Sitakuwa mdogo each and every time. That's why I'm using my energy effectively.
Nyumba inakuwaje si yangu? Hapana. Vijana wa siku hizi mmedharau wazee sana.
So sasa mimi niende nifanye kazi.
Assume ningekuwa your own mother, ungekuja kuniambia toka kwa hii nyumba enda.
So no, I can't tell my mom that.
so unaweza jitetea in that way.
Na kwa nini mimi unakuja kuniambia niondoke nyumba na nyumba ni yangu na nimekuwa nikiishi hapa?
But no, come on. Our time with Lynn was outdated. We are not dating anymore. We are no more.
Nao kwa sababu nyumba alinunua wakati ni mko pamoja, nyumba si ni yake na niko na makaratasi.
We are two ways parts. No, Lynn, no.
Niko na makaratasi.
Ma'am.
Kwa hivyo hamwezi kunitoa kwa nyumba hivi mnafikiri?
Ma'am, hebu toka uende.
Well,
Siwezi kutoka.
Mama, hebu toka uende.
Wacha nifanye kazi yangu. Wacha nifanye kazi yangu ile nyinyi ndio muondoke.
I wouldn't love to force you out of my house. I wouldn't love to force you out of my house.
Nyinyi tafadhali. Muondoke tu mniache niendelee na kazi yangu.
Mama, toka uende tafadhali.
Mimi sitoki.
Tafadhali.
Nyinyi ndio mnatoka nje. Nyinyi ndio mnafaa muende.
Mom,
Ma'am, tuheshimiane.
Nyinyi ndio mnafaa muende na mimi nataka nyinyi muende nje.
with all due respect, come on, don't do that.
Endeni.
With all due
Ma'am.
Enda hata we kijana wa media.
respect, don't do that. This is my house.
Endeni, endeni.
This is my house.
Mimi nataka kuosha. Endeni, nitawafukuza kwa hii nyumba juu mmekosa heshima.
So mom, unajua utajipata kwa shida yenye hujui hata ilianzaje.
Just go out. Ni sawa, I don't care. Just go, move out, move out.
Utajipata kwa shida. I'm just trying to protect you at the same time.
Hata ni trespass. By the way, hata mmefanya ku trespass. Do you know I know the law?
I'm
Get out. You are trespassing.
Ma'am.
You are trespassing.
Ma'am, you're not disrespecting us.
Nitachukua hii ripoti, nitaichukua ombi
Tumesikia.
in my house.
kwa polisi. I want to wash my house. Just get out, get out, get out, get out. Please. You are wasting my time. Kijana, toka.
Yaani unatufukuza kama
In my house. Kama mliachana msichana sio hivi ni kwamba unifukuze. Wewe toka nje.
Mom, you'll find yourself in trouble, please.
yaani
No, no, no trouble, no trouble, no trouble.
You're going to find yourself in trouble.
Kwa hii dunia no trouble will get me.
Okay.
Hakuna trouble. Nyinyi tokeni muende Kabisa,
All right.
All right.
muniwache. Hakuna haja kuja kunisumbua hapa.
All right. All right. All right. Okay, okay.
Mama.
Endeni, endeni tafadhali.
Unataka tufanye hivyo?
You're just an elderly person and I respect you.
Endeni, sitaki maneno yenu kwa sababu mnataka tu nyinyi kunipora nyumba na nyumba hamtapata. Hata muje na askari. Hampati, wacha niendelee kuosha, niondoe vitu kwa meza, tuonane siku ingine.
Ma'am, unajua hii nyumba ni worth pesa ngapi?
Just go away.
Unajua hii nyumba ni worth pesa ngapi?
Sitaki, hata sitaki kujua ni wathi pesa ngapi. Kazi yangu ni kuishi.
Hautaki kujua. Na wewe kazi yako ni kuishi, kukula soft life.
Kazi yangu ni kuishi. Ni kuishi, niishi. Niishi vizuri, nikunywe soda hivyo mmeona, niishi.
Huh?
Nitaishi hapa, nyi ondokeni muende, endeni.
Anyway, kaa tu bro, tuone vile tutafanya because mama ako na kiburi sana. Bye.